Goodbye, the city's what I'll ever hear. Goodbye's the least time I will hurt you need.
Makes me feel like I can't live without you. It takes me all the way. I want you to stay. Ooh, the reason I hold on.
DFTV.
Tunda Juhudi.
Yeah, natumaini mko salama watazamaji wa DFTV 257. Myself ni DJ Fanny 257, mtangazaji wenu. Nashukuru nyote ambao mnaendelea kuonesha support kwa kuendelea kuchukua linki na kuwatumia wenzio na kuendelea kushare kazi za DFTV. Kwa mara nyingine tena niko na sijui niseme ni wasichana maana ni watoto, mimi nawaita kama watoto kwa sababu ni watoto ambao nimeona wakikua nini hivyo tena. Lakini tayari wameshakuwa wasichana kwa sababu mtu akishafika miaka 16 kupanda anakuwa ameshaanza kukomaa komaa hivi kuwa msichana msichana. Umeona? Nadhani kila mtu anajua kuhusu East African Got Talent ambao ni naweza kusema competition ambayo inaandaliwa na Clouds Media wakishirikiana na wenzio na kuweza kutanisha vipaji vya East African Got Talent, yani East Africa, nchi ambazo ziko East Africa. Nadhani last year mmeona kwamba Burundi hatukuweza kushiriki na wakasema mwaka huyu basi tutashiriki kwa kupitia kwamba tumeweza kumtafuta kiongozi mwenyewe Joseph Kusaga na tukamwambia why Burundi hatukuingia, na akasema mwaka huyu basi mjiandaeni. So nimeweza kualika wasichana wawili ambao kidogo tunaangalia kama wataweza kutusaidia na kuweza kuendelea kurepresent Burundi, cause kuna vipaji vingi ambavyo vitatafutwa, lakini muda bado, ndo tunajaribu kuendelea kutafuta pole pole. Leo tuko na hawa na kesho tutatafuta wengine hivyo hivyo. Ninachowaomba sasa ni kuweza kuandika comments, mnatuambia mmewaonaje na kuweza kuwasaidia kama ni mazoezi waendelee ili waweze kwenda kurepresent Burundi kwa sababu ni wa Burundi, ni wasichana wa Burundi. Nitaongea kwa lugha ya taifa ili wanaotufuatilia waweze kutuelewa. Nizere yuko muguwe neza aho muri hose, ni DFTV 257 na je ni DJ Fanny umumesha makuru wanyu. Ino munsi ndi kumwe n'abana bakiri bato cyane, abana bashobora kuduserukira muri East African Got Talent, ihiganwa muzi ryabereye Kenya umwaka uheze, ritunganywa na Clouds Media. Ni higanwa tutashoboye kuboneka, abarundi tutashoboye kuboneka umwaka uheze. Naragerageje kurondera contact ndabaza nti kubera iki tutagiyemwo abarundi kandi dufise ingabirano zitandukanye, turafise abaririmbyi, turafise abatamba, turafise ibintu byinshi twerekana na twebwe tugashobora guhiganwa mu bandi. Baratubwira ati hariho icatumye twarabarondeye ntimwashoboye kutwishura, kumbure uno mwaka ko hagize uwuturondera akavuga ati ndakeneye natwebwe abarundi tujemo, basi we bikurikirane hama dushoboye kugenda. Nashoboye gutora contact tubana tuvugana nabo. Ubu rero icyo nakoze ntangiye kurondera ugwaruka cyangwa abarundi bafise ingabano zitandukanye. Ino munsi nkaba nashoboye kuronka abana babiri, bo bavuga nabigeme kuko uyu mwana amaze kugera mu myaka 16 kuduga amaze kuba umwigeme. Ego, hama ino munsi bo turi kumwe nabo, reka umwe mbanze ndamuvuge. Umwe yitwa Grace Nimbona. Nimbona ni umukobwa wa Kidumu, umwana agira gatatu wa Kidumu yitwa Grace. Ndi kumwe kandi na Ines. Ines benshi muramuzi mu makaraoke yafasha Peace and Love. Ino munsi nashoboye kubatumira muri studio. Ico rero ndabasavye mwe muko muradukurikirana, gerageza muze kuraba ukungene bavyifatamwo, mwandike commentaire muvuga ati uyu akeneye kuba mumenyereza cyane aha n'aha n'aha kugira ntituze tumaramare. Si ukuvuga ngo tuzotora abaririmbyi gusa, n'abandi bose bafise ingabirano zitandukanye nibarondere DFTV. DFTV bashobore kubibafashamwo. Urashobora kutwandikira ubutumwa kuri email ni DJ Fanny DFTV 257, cyangwa ukandondera jewe nyene kuri Instagram ni DJ Fanny 257. Urashobora kurondera page ya DFTV ukatwandikira uko nyene. Tukeneye ingabirano zose nyinshi zishoboka kugira dushobore kwerekana ico abarundi tuzi, kandi ndazi ko tubishoboye, kandi ndazi tubifashijemo namwe yuko tuzoba aba mbere. One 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 one.
DFTV.
Tunda Juhudi.
Reka rero ndabakire. Karibu sana Grace.
Asante sana.
Au unajisikiaje? Kwanza unajua unaishi Kenya na babako, lakini sasa hivi uko Burundi. Unajisikiaje kwanza kwa Burundi?
Najisikia sawa sana kwa sababu sijawahi kaa muda mrefu Burundi. Ni mara yangu ya kwanza.
Lakini wewe si tayari ni Mrundi.
Mimi ni Burundi ndio, ego ndakomeye.
Urakomeye neza. Uri umukobwa wanje.
Wa Kidumu.
Usa neza.
Merci cyane.
Muga merci si Kirundi, ico ni Kifaransa.
Oh, ni Kifaransa.
Ucuvuga merci ni gute mu Kirundi?
Urakoze.
Wow. Unaona kama unajua Kirundi vizuri japokuwa umeishi ndio hivyo tena.
Yeah.
Turi kumwe kandi na Ines. Ines.
Oui.
Kaze muri studio ya DFTV.
Murakoze cyane, murakoze no kutwakira.
Unajisikiaje?
Bon, najisikia vizuri. Ya, nashukuru.
Na wakumbusha watazamaji wetu Kirundi hatutokipeleka kule, tunajaribu kumixi ili tuweze kujua lugha gani ambayo itakwenda kule.
Yeah.
Kule si wanaongea Kiingereza, wanaongea pia na Kiswahili. Kwa hiyo Kirundi japokuwa tu si ni Warundi, tutajaribu kumix kidogo ili watazamaji wetu waendelee kuelewa.
Oh, yeah.
Grace, babako anaimba, so hatujai kuona wimbo wako, maybe dadi wako akikusaidia kuweza kutoa nyimbo.
Ndio.
Unahisi ni kwa nini?
Personally naweza sema mimi siwezi sema sipendi mziki, napenda mziki sana, lakini pia nataka kufuatilia maisha yangu ya shule juu niko college. Nafaa kujoin college. Ilikuwa ni join mwezi wa 5, lakini ugonjwa coronavirus imeharibu kila kitu. Sasa nasema naweza fanya mziki ndio kama kitu ya pembeni, lakini pia naweza fanya kitu ingine ya kunisaidia. Kwa saa hizi naweza ifanya, naweza anza. Yeah, hata
Na unajisikia uko tayari kuweza kuimba, kuonyesha kipaji chako?
yeah, niko tayari kuingia kwa studio. Nianze kuimba, watu wajue mimi ni nani. Juu niko na kipaji.
Na vile babako ana connection kubwa, sababu tayari ni msanii ambaye anatambulika, zile collab anawapaga wengine, anaweza pia wewe kukupea collab ikawa good.
Ni legend. Lakini sitaki ianze kitu kama anifanyie kolabo ndo nione ni kwa sababu baba yake. Nataka nianze mwenyewe, watu wajue talanta yangu, ndio pia yaweze kunisaidia baadaye. Unanielewa? Sasa hiyo ndo nasema kwangu nataka nianze peke yangu, watu wanijue, wajue niko na sauti, si juu ya baba yangu ndo niko na fans ama kitu kama hiyo. Juu watu watasema, yeah, watu wanaweza ongea, watu huongea. So kwa hiyo nataka kuonyesha watu pia mimi naweza kuwa independent, nijifanyie kitu yangu, ndo babangu aingie baadaye.
Okay. Ines, unasoma?
Oui? Yeah, nasoma.
Uko darasa la ngapi?
Mu Gifaransa tuvuga troisième science, c'est-à-dire terminale, tunamaliza.
Okay.
Ah, nice.
Oh, utangiye kuririmba abavyeyi bavyakiriye gute?
Mama wanje kwanza yagenda aranshigikira uko naguma nkura nkuza gukora ku bintu vyo kuririmba, kubera ko umuntu atangurira hasi nyene. Yarabibona ko ndabikunda kandi ko ndabikora neza, hama ntiyambanira.
Sasa hivi una miaka mingapi?
Mimi nina miaka 20.
Na Grace una miaka mingapi?
20.
Aha. Kwa hiyo mmekuja nyote ni miaka 20? Da! Acha ni wape nafasi watazamaji wetu waweze kuwasikia angalau mmoja mmoja na ya kidogo, kwa sababu ni watoto ambao hawajakuwa tayari na nyimbo zao, lakini tutaweza kuwawekea mento ambazo zitawasaidia kidogo kuweza kuwasikia. Yeah, ngoja niwape nafasi na muwasikilize. Na wakumbusha pia kwamba mimi ni brand ambassador wa Crown Royal, kwa hiyo unaweza kutumia vinywaji vya Crown. Kuna wine, kuna juice kwa wale ambao watumii alcohol, unaweza kunywa juice. Na kuna pia tangawizi kwa wale ambao unaweza kuwa umekula ukasikia kama kidogo tumbo imehema hauko sawa, unakunywa tangawizi yako just una relax, afu unaweza kupata pia nini, ndio hivyo tena. Na wine kwa wale ambao unaweza kusema nimeshinda kazini, nimepata stress nyingi sana kazini, hata nifike nyumbani jaribu ninywe ka wine ili akili yangu ni reset upya, au sio? Tumia vinywaji vya Crown, na pia niambie kwenye comment kitu kinaweza kusema kinywaji gani cha Crown ambacho unakipenda. Ngoja niwape nafasi watoto hawa Wa Burundi wenzetu waweze kutupa nafasi, lakini na wish kuanzia kwa Ines. Yeah, I think Ines.
Ah, haina shida.
Acha nianzie kwa Ines and tumsikilize kipaji chake.
Mama, you gave your love to me, turned to baby into a lady. Mama, all I ever needed was a promise, a lifetime of love. Now I know there is no other love like your mother, love for her child and her soul. A love so complete, someday must leave, must say goodbye. Goodbye, the sweetest word I'll ever hear. Goodbye's the least time I will hold you near. Someday you say the word and I will cry. It'll break my heart to hear you say goodbye. Mama, you gave love to me, turned the young one into a man. Mama, all I have to offer was a guarantee of you loving me. One love, there is no other love like a mother, love for her child and her soul. Something sounds wrong. Someday we get must say goodbye. Ooh, ah. Goodbye, the sweetest word I'll ever hear. Goodbye's the least time I will hold you near. Someday you say the word and I will cry. It'll break my heart to hear you say goodbye. But the love you give will always live. You always be there every time I go. You are to me the greatest love of all. You take my weakness and you make me strong. And I will love you till forever gone. And when you need me, I'll be there for you always.
Sijui hata niseme nini.
Thank you.
Ooh.
Thank you.
Wow. Yaani unaimba hadi nasikia
Wow.
27 hearts beat.
msisimko. Nasikia kama mwili mzima unasisimka.
No. Oh no. Oh.
Ai.
Mm.
Yaani sauti ile umeanza kuiga lini?
Can we dance?
Donc, mi ngali mtoto nilikuwa napenda zile nyimbo za zamani. Kuna sana nilikuwa nawaza nasema sasa mimi niko kijana, mbona napenda sana zile nyimbo za zamani? But sijui labda ni talent, ndio maana sijui hata mimi sijui gisi najua hii sauti, labda ni talent tu Mungu amenigawia. Yeah.
Yaani kuimba na
Yeah.
It's a gift.
kuongea tofauti.
Yeah, yeah.
Sasa ukiwa pale unaimba
Oh no.
au si kama humu unaumia. Kuna kipindi
No. No. Oh yeah. Simbabara.
unajisikia uko sawa.
Yeah, numva neza kubera ko c'est ma passion.
Wow.
Wow.
Hongera sana. Ines, pia watazamaji wetu naweza kuambia sometime anasaidiaga wasanii wa Burundi kuwasaidia kuimba pia.
Asante. Yeah. Oh yeah, muri refrain.
Hebu tutajie nyimbo ambazo zenye ushawasaidia, kuna wasanii gani ushawasaidia?
Ah, ni nyinshi, ni nyingi ila nakumbuka kuna kwanza kuna ya Alvin Smith.
Hebu kaimba nafasi ya Alvin Smith.
Huh?
Imba nafasi yake.
Okay, acha nijikumbushe.
Kale
Avant j'ai su courir, mais non, je cours plus. Je suis battue à me. Yes. Ndio nakumbuka.
Afu ya Kirikou ni mpya story. This is my story.
Yeah, Easter. Yes. Listen to my story. This is my story. Ntibyari byoroshe, ntibyari byoroshe, ntibyari byoroshe, ariko Imana yarabanye nanje. Yeah.
Sasa hapo hapo unasoma pia na unafanya hiyo mziki. Unapata muda kweli wa kuweza kufanya hivyo nani vyote mbili kwa kazi kwa muda mmoja?
Yeah, watu wengi wanapenda kuniuliza hilo swali, ila yenye Mungu anayofanya hakuna mtu mwenye atajua gisi atafanya. Yaani kama kuimba, yeah, kuimba ndio maana nimesema ni it's my passion, ni kama tu vile kitu chenye nilizoea yani, ndio maana nakuwa ni kama tu vile ukitoka shule unafika, kama ikifika saa ya kula nyumbani mamako anakupa ugali, basi ndio hivyo, ndio gisi, ndio vile.
Yaani unaona ya kufikia tu. Ni passion yako. Okay. Watazamaji wetu nawakumbusha kwamba tayari tumeshaanza kusearch vipaji ambavyo tutakwenda kurepresent Burundi katika East African Got Talent, japokuwa kuna matatizo ya majanga ya coronavirus ambayo yamepitia katikati, hatujajua itakuwa mwezi gani au itakuwaje, lakini tumeanza kujitafuta mapema kwa sababu nawakumbusha kwamba Burundi mwaka jana hatukuweza kushiriki. This year tukasema lazima tushiriki na tukaweza kupata contact za wahusika na kuongea nao, wakasema sawa. Kwa hiyo ndio tumeanza kutafuta vipaji mapema. Ukiwa una mtu ambaye ana kipaji, wewe tuandikie kwenye email yetu ni DFTV257. Kipaji sio kuimba tu, unaweza kuwa unajua ku dance, unaweza kuwa na kipaji cha kula vyakula vingi kuzidi wengine.
Yeah.
Unajua kuna mtu anaweza kusema kilo 20 za wali nazikula.
Nakula tu.
Hicho ni kipaji pia. Unaweza kusema vipaji tu viko vingi. Kwa hiyo msisiti kututafuta, au unaweza kunicheki kwa Instagram, mimi hapa ni DJ Funny 257, ukaniandikia bwana yeye kuna nini na nini. Na hao page za DFTV, Facebook zipo, Instagram zipo, unatuandikia na tunaweza kutafuta huyo mtu mwenye kipaji. Tunaenda upande wa Grace Nimbona, msichana wa kidumu, msichana wa kwanza lakini katika vidumu.
Oh, krrr.
Eyo, si ndio msichana wa kwanza Grace Nimbona.
Ndio. Kama firstborn.
My father, baba yangu. Yeah.
Unapenda kumwangalia akifanya mazoezi?
Sana, yeye ni artist, sijui artist ni aje, sijui nitasema aje watu.
Mwanamuziki?
Ni kama anatengeneza kitu inakuwa something, kitu mzuri. Nikiangalia napata inspiration, nasema hata mimi nitakuwa mwanamuziki na bandi yangu alafu. Unaonaga concerts zake. And then at The Real Kidum, please make sure you subscribe. Akona concert zake ni nzuri sana. Tunaweza hata kubali hapa Burundi akikuja kuzifanya, mkiona akiimba na bandi yake ni live nzuri, yeah? Sasa hapo ndo natoa inspiration.
Sasa wewe live nzuri unaijua au ni kwa sababu ni baba yako tayari?
No. Unajua mtu anajua live nzuri ukiangalia, yeah? Kuna watu wakienda poimbe live watashindwa, wataenda juu kushizidia mziki, si ndio? Ama chini, wanashindwa kuimba na wengine, kuna wengine wanashindwa. Yeah. So siwezi sema, lakini yeye ndo inspiration.
Katika watoto wake ambao amezaa pakiwemo wewe, kuna mwingine ambaye ana kipaji cha kuimba au kingine?
Tuseme dada yangu Naomi anajaribu kuimba. Natalia anajua kudensi. Sa tuseme kuna waimbaji, kuna wanapenda kucheza, kuna Chris anaimba, mwenye anapiganga gitaa na mimi mara mingi tukifanya cover.
Hakuna aliyemfuata kwa?
Yeah, anaimba na anapiga gitaa. So tuseme hivyo, wengine bado wadogo, hatujui bado, tuone wakikua watakuwa nini.
Bado wadogo, hatujajua. Lakini pia kuna kaka yenu mkubwa, mtoto wake wa kwanza na Kidumu, yeye hujaona kipaji chake?
Yeye tuseme sijaona kipaji bado.
Ana kula tu. Mtu anapenda kukaa vizuri, apendeze.
Tuseme ako na business brain, watu wale wa kuchangamka kwa biashara. Tuseme hiyo. Bado ni talanta, si ndio? Ama?
Ya kuchangamka kwa biashara.
Ana. Ukimpatia biashara, yeah.
Hata talent yeah.
Tuko hapa kwa kujaribu kuendelea kusearch vipaji ambavyo vinaweza vikatusaidia kurepresent Burundi. Nyinyi kama Warundi, kitu gani ambacho mnaweza mkapromise Warundi mtakapofika, maybe hiyo nani ikikua, hiyo East African Got Talent ikikua na Burundi tukiitishwa, nyinyi kama nyinyi Warundi mtatusaidia nini huko? Mtafanya nini? Mko tayari kuonesha nini kutoka Burundi? Tabia gani hasa?
Mimi kwa upande wangu na ninasemaga hata nyumbani nikifanya hivi pengine nikuwe na cloth line nitaipeleka Burundi, ikuwe Burundi ndo watu wajue imetoka Burundi. Sasa kwa upande wangu nitafanya kile ninachoweza kwa kujikaza sana ili Burundi pia ijulikane. Unaona kwa vitu vingi sana Burundi ya haimo. Hata marafiki wangu wananiulizanga kama Burundi kwa East Africa, mpaka unashindwa nchi yangu imesahaulika, naambia iko East Africa. Sasa mimi nitajikaza Burundi pia ifike mahali nchi zingine ziko. Yeah, tuweze pia kujulikana.
Na Inesi?
Yeah, about me, nikipata bahati kama ile kwenda kule, nitaonesha, nitakuwa different na wengine kitabia, kimavazi.
Nafasi.
Yeah, na kwa gisi nitakuwa nitaimba, yani nitafanya nguvu zangu zote ili waone kama Burundi tuna vipaji. Yeah.
Yeah.
Yeah, inaumiza ni kama hivi anamaliza kusema kama vile tunafanya sisi huku Burundi kuna talent nyingi lakini hazionekani sana.
Sana.
Yani hazisapotiwi. Yeah.
Yeah.
Tusiwachoshi watazamaji wetu, ngoja tumalizie part 1 sasa hivi and tutaendelesha na part 2 next time mtaiangalia, kwa sababu kipindi nacho kikikuwa YouTube kikikuwa kirefu sana watu wanaboreka, unaona.
Yeah, wanacho.
Kwa hiyo kwa siku ya leo tuishishie hapa. Mmeweza kuona tuko na wasichana wawili ni wa Burundi pia, na tumeweza kuongea kwa lugha ya Kiswahili kwa sababu East African Got Talent hauwezi kupeleka Kirundi kitu tusaidia sana. Kwa hiyo tunasaidiwa na Kiingereza na Kiswahili.
Yeah.
Kwa hiyo Kiingereza na Kiswahili ndio lugha ambazo zitatusaidia sisi wa Burundi kuweza kuingia kujichanganya na watoto wengine, kwa sababu kuna ule muda wanawapa nafasi ya kupumzika, kuongea. Kwa hiyo wao pia waweze kuongea. That's why niko na wasichana wawili hapa. Sio kwamba nimechukua waimbaji tu, nimesema na vipaji vingine vikiwa vipo tucheki kupitia email ni DFTV257 au ukatucheki page Instagram Na page Facebook ni DFTV257, au mkanicheki direct mimi, unaweza kunicheki Instagram ni DJ Fanny 257, na Facebook pia natumia DJ Fanny 257 au Fanny Burundi, zote ni zangu na nitaweza kuangalia na kufanyia kazi. See you next time guys. Thank you.
DFTV.
Tunda Juhudi.